Tukiachana taarifa hiyo kutatanisha, tusonge mbele mtazamaji, ambapo wakfu wa kampuni ya Kenya Pipeline umezindua miradi wa shilingi milioni 5 wa kufadhili miradi ya miundombinu katika kaunti ya Homa Bay, hii ikiwa ni hatua muhimu ya kuboresha mazingira ya masomo na kupunguza msongamano wa wanafunzi katika taasisi za elimu katika eneo hilo. Taarifa kamili kwenye mseto wetu wa Dira ya Kaunti.
Mradi huo uliozinduliwa rasmi katika shule ya sekondari ya mseto ya Siburi unajumuisha ujenzi wa bweni la wasichana litakalohakikishia wanafunzi usalama na kuwapa wanafunzi mazingira bora ya masomo.
When you are looking at that project at the cost of 5 million, the finishing work which was done there, I want to applaud the school administration led by the principal and the chairman. You've done a fantastic job.
Katika kaunti ya Kilifi, zaidi ya kina mama 100 ambao ni wanachama wa kundi la wanawake wauzaji nazi walipokea miavuli ya kuwasaidia kuendeleza biashara zao, mbali na mtaji wa shilingi 100,000 pesa taslimu za kupiga jeki biashara zao.
Mwaka uliopita walikuwa na merry go round yao, lakini kwa sababu ya hali ya maisha ilivyo ngumu, kile chama chao zile pesa ikabidi wazigawanye kwa sababu ya hali ya maisha ilivyo ngumu.
Tulikuwa tunateseka sana. Sisi ni wauzaji biashara ndogo ndogo, tunachoma viazi kwenye jua.
Haya ndio maneno ambayo kwamba tulikuwa tumeyatarajia, na wakina mama leo unaona tabasamu ambayo kwamba iko. Watu wamefurahi kupokea vifaa ambao kwamba vitawasaidia katika kuendesha biashara zao.
Katika kaunti hiyo hiyo ya Kilifi, wakazi wa Bomani Kireme, wodi ya Junju, eneo bunge la Kilifi Kusini, wamelalamikia ada mpya za kupata stakabadhi muhimu za serikali. Wametoa wito kwa serikali kuingilia kati kuwapunguzia gharama hiyo.
Wengine ni wale wa kung'ang'ana. Kijana wangu nimelipa 330, alafu kuna mwingine ambaye alipoteza nikalipa 1,050. So tungeomba wengine hawana. Je, serikali ifanye nini mpaka wengine nao wasaidike? Kwa sababu ni wakati ni mgumu.
Kwingineko, wazee wa jamii za Wamasai na Gikuyu wamechukua hatua za kuzika tofauti zao na badala yake kukumbatia amani na umoja. Haya yanajiri kufuatia maneno yanayokisiwa kuwa yasiyofaa yaliyotolewa na baadhi ya wanasiasa katika hafla ya mazishi huko Laikipia wiki moja iliyopita.
Wameongea kwa njia ya mila na wakatengeneza hiyo kosa, kwa sababu hatutaki kutokee shida kati ya jamii hizi mbili ambazo ni majirani, marafiki na ni mashemeji.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Nyeri inapania kutenga sehemu maalum ya makaburi ya mashujaa kwa heshima ya mashujaa wa vita vya Mau Mau, marehemu Dedan Kimathi. Eneo hilo la kumbukumbu linatarajiwa kujengwa katika kipande cha ardhi cha ekari 50 karibu na bustani ya Kahigaini Hills ambapo Dedan Kimathi alikamatwa na afisa wa polisi wa serikali ya ukoloni wa Uingereza Ian Henderson mnamo tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka 1956.
Tunaomba katika KFS tupewe ekari 50 ambapo tutatengeneza hifadhi ya wa heroes. Sio tu Kimathi, ni wengi. Na makafadhi ya Kenya tunawaambia wafanye hiyo historia, watuambie ni nani walipigania uhuru, ni akina nani, tuwafanyie pia minara.